Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea listi ya wasanii 10 ambao walikuwa na ukaribu mkubwa sana na P Diddy. Hii ni kutokana na baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea mitandaoni pamoja na sehemu mbalimbali duniani kuhusiana na shutuma nzito ambazo zinamuandama moja kati ya music mogul, nazungumzia yani msanii ambaye alikuwa na influence kubwa sana katika industry ya mziki wa Marekani, lakini pia vile vile alikuwa na utajiri mkubwa mno. Of course mpaka sasa hivi bado tajiri, lakini sidhani kama utajiri wake utaendelea kutokana na kwamba bila shaka kampuni zake zitakuwa seized na FBI kwa sasa hivi kutokana na baadhi ya vitu ambavyo vinamkabili pamoja na shutuma nzito ambazo zinamkabili. Hapa tunamzungumzia Sean Diddy Combs au kwa jina lingine anaitwa Puff Daddy au P Diddy. E bwana, P Diddy alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa na umaarufu mkubwa sana, na kutokana na umaarufu mkubwa ambao P Diddy amekuwa nao umemfanya umaarufu pamoja na pesa ambazo alikuwa nazo umemfanya awe na ukaribu na watu wengi sana ambao ni very powerful katika industry tofauti tofauti duniani, kuanzia kwenye upande wa mziki, habari, siasa na burudani kwa ujumla. So P Diddy tunafahamu kwamba alikuwa na ukaribu mpaka na wakina Mayweather ambao ni mabondia, alikuwa na ukaribu mpaka na wakina Donald Trump ambao hawa ni wanasiasa wakubwa sana Marekani. Hii yote ni kutokana na influence ya pesa ambayo alikuwa nayo. Kwa hiyo kutokana na ukaribu na watu hao wakubwa ndio kitu ambacho kilikuwa pia kina facilitate au kurahisisha zaidi vitendo viovu ambavyo alikuwa anavifanya bila kukutana na consequences, yani kwamba Diddy alikuwa anafanya vitendo viovu bila kukutana na kugharamia yani yale anayoyatenda kisheria. Unajua bwana, mtu akiwa na fedha nyingi mno kwenye nchi kama ile ya Marekani, alafu anajuana na watu wengi wazito, kwa hiyo kidogo hata kama akiwa amefanya mistake, yeye kufikishwa katika vyombo vya dola huaga mara nyingi inakuwa ni ngumu, lakini at the end of the day tumeona kwamba serikali ya Marekani imeamua kufanyia kazi swala hilo na kuhakikisha kwamba Diddy anafikishwa mahakamani, na hilo ndo zoezi ambalo sasa hivi lina take place na tunalifuatilia kwa karibu kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba chochote kile ambacho kita happen kipya, basi moja kwa moja uwe wa kwanza kabisa kukipata kutoka hapa Trend TV. Sasa leo hapa bwana, niko na listi ya watu 10 ambao Diddy alikuwaga na ukaribu nao kupitiliza kipindi ambacho yuko huru uraiani. Au vipi bwana? Kwa hiyo hii hapa bwana ni listi ya wanamuziki 10 ambao walikuwa na ukaribu mkubwa zaidi na P Diddy. Hapa kwa leo tutazungumzia kwanza wanamuziki, then nitakuletea listi nyingine kama vile watu wengine tofauti tofauti kama wanasiasa, mabondia na mambo mengine mengi. So wa kwanza kabisa ni Jay-Z, na tunafahamu kabisa kwamba katika Forbes list ya wasanii ambao ni maarufu wenye pesa zaidi duniani, basi tunafahamu kwamba Diddy na Jay-Z wamekuwa wakichuana, na kutokana na kuchuana kwao kwa utajiri ambao wako nao haijasababisha wao wawe na ugomvi au vipi. Hapana, walikuwa ni marafiki wa karibu. Kwa hiyo Jay-Z bwana ameanza kufahamiana na P Diddy muda mrefu sana. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba hawa bwana wamekuwa marafiki wakubwa tangu wanatoka kimziki mnamo mwaka 1990 huko. Kwa hiyo kitambo sana Jay-Z alikuwa na ukaribu mkubwa na P Diddy, na hata kwenye listi pia ya Forbes pia tumeona kwamba sasa hivi anaongoza Jay-Z akiwa na trilioni 2 dola, akiwa na bilioni 2.5 dola, alafu kwa upande wa P Diddy alikuwa na 1 billion dollar. Umeona bwana, kwa hiyo utajiri ulikuwa ni hivyo, lakini walikuwa wanafuatana kwenye listi. Alafu namba 3 ni Dr. Dre, namba 4 ni Kanye West, namba 5 nadhani ni Eminem kama sikosei. Lakini hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiachana na Jay-Z ambaye pia sasa hivi tumeona kwamba watu wengi sana wamekuwa wakisema kwamba kutokana na Diddy amekamatwa kutokana na vitu viovu ambavyo alikuwa anafanya katika pati zake, watu wengi sana wamekuwa wakianza kuspeculate kwamba Jay-Z naye pia atakamatwa kutokana na kwamba Jay-Z alikuwa na ukaribu mkubwa sana na Diddy. Kwa hiyo vitu vingi nadhani ambavyo Diddy alikuwa anafanya obviously kwamba Jay-Z naye pia alikuwa anashirikiana naye. Kwa hiyo wadau wanasema kwamba Jay-Z naye pia kuna jambo litamkuta very soon. Lakini ukiachana na hilo, mtu wa pili ni Usher Raymond. Usher Raymond bwana, hawa ni washikaji tangu utotoni kabisa, kutokea utotoni mwa Usher. Usher akiwa ana umri wa miaka 14 alikuwa anaishi nyumba moja na P Diddy. Bwana, ukaribu wa Usher Raymond na P Diddy bwana ni mkubwa sana kutokana na kwamba Usher Raymond wakati ana miaka 14 tunakumbuka kwamba alikuwa anaishi nyumbani kabisa kwa Diddy kutokana na kwamba Diddy ndo alikuwa na manage Usher Raymond. Career ya Usher Raymond aliyeikuza ni P Diddy. Kwa hiyo Usher yeye P Diddy alimuomba mama yake Usher, Usher aje aishi naye kwa ajili ya kummanage, kumfundisha maisha ya kimziki, kurekodi na vitu vingine kama hivyo. Na kwa hiyo Usher akawa anaishi nyumbani kwa Diddy, na inasemekana kwamba Usher bwana amefanyiwa vitu vizito zaidi, na nitakuletea hiyo story kwa sababu bado tunaifuatilia kwa ukaribu, kwa sababu kuna mambo mazito sana yamezungumzwa kumuhusu Usher kipindi ambacho alichokuwa anaishi nyumbani kwa Diddy. Kwa hiyo mtu mwingine ambaye alikuwa karibu na P Diddy alikuwa ni Usher Raymond tokea Usher akiwa na umri wa miaka 14.
Nne. Ukiachana na Usher Raymond, namba tatu ni DJ Khaled ambaye ni kwamba ingawa DJ Khaled sio wa zamani sana kwenye industry kama wakina Diddy, lakini hawa ni washikaji wakubwa sana na wamefanikiwa kufanya kazi kadhaa. Of course tunafahamu hivyo kwamba DJ Khaled bwana yuko poa na wasanii wengi sana huko Marekani kutokana na kwamba jamaa yuko very charming, lakini pia anapenda sana kushirikisha au kuwa na ushirikiano mkubwa na kila msanii ambaye anafanya vizuri katika industry ya mziki huko Marekani. Kwa hiyo DJ Khaled pia ni mtu wa tatu kuwa na ukaribu na P Diddy. Ukiachana na DJ Khaled, namba 4 ni Pharrell Williams. Pharrell Williams, kama unaujua ule wimbo wa Happy, basi utakuwa unamfahamu Pharrell Williams. Ni miongoni mwa wasanii ambao wapo kwenye game ya mziki kwa muda mrefu, lakini sasa hivi ameacha kidogo mziki, amefocus zaidi kwenye upande wa fashion kwa sababu jamaa ana kampuni yake ya kofia. Umeona bwana eh? Na inamuingizia pesa nyingi sana. Kwa hiyo Pharrell Williams bwana, huyu jamaa bwana ni kwamba hajafanya ngoma yoyote na Diddy, lakini ni washikaji sana. Ukachana na Pharrell Williams, namba tano ni marehemu huyu ni Notorious B.I.G. Huyu bwana alikuwa ni msanii wa Bad Boy Records ambayo ni lebo ya P Diddy. Hii ni record label ya P Diddy inaitwa Bad Boy Records, ambapo huyu B.I.G amefariki miaka kadhaa iliyopita, lakini alikuwa ni watu wa karibu sana na P Diddy kutokana na kwamba alikuwa ni msanii wake, yani kama vile tunavyoona sasa hivi labda Diamond alivyokuwa na ukaribu na msanii wake kama Mbosso, au kipindi kile wakati yuko na ukaribu sana na Lava Lava, ndo hivyo the way ilivyokuwa kwa upande wa B.I.G na P Diddy. Umeona bwana eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiachana na huyo pia vile vile mwingine ni Will Smith, na kabla ya uigizaji ni kwamba Smith alikuwaga rapper na mnamo miaka ya 2000 huko alishawahi kushinda tunzo tatu za Grammy, na huyu ni miongoni mwa washikaji wa karibu sana wa P Diddy. Tunafahamu hilo kwamba Will Smith bwana ni miongoni mwa waigizaji maarufu, lakini Will Smith ameshafanya vitu vingi sana. Kwanza kabisa alikuwa anaigiza comedy, akaacha comedy, akaja akaanza kurapu, akapata tunzo tatu za Grammy, and then baada ya hapo akarudi tena kuigiza movie, lakini in a serious note akaanza kuigiza movie za serious sasa kama vile I'm Legend pamoja na movie nyingine kibao za action. So hivyo na Bad Boys kama unaifahamu. So it is what it is. Hiyo ni kwa upande wa Will Smith. Ukiachana na Will Smith bwana, msanii mwingine ambaye alikuwa na ukaribu mkubwa sana na P Diddy ni Jennifer Lopez. Bwana J Lo, mbali na ushikaji mkubwa aliokuwa nao, pia walishawahi kuaga katika mahusiano ya kimapenzi mnamo miaka ya 2000. Umeona? Kwa hiyo hiyo nayo pia inaonyesha kwamba P Diddy alikuwa na ukaribu na Jennifer Lopez. Alafu namba 9 ni LeBron James. Huyu ni mcheza kikapu bwana, na huyu jamaa bwana, kutokana na utajiri ambao yuko nao, kwa sababu ni miongoni katika top 3 ya wachezaji ambao wanalipwa vizuri zaidi, kama top 4 kama sikosei, wakiwa wanaongozwa na Steph Curry kwa sasa hivi, ni kwamba LeBron James bwana ni miongoni mwa wachezaji ambao wanalipwa vizuri zaidi katika ligi ya kikapu ya Marekani NBA. Sasa kutokana na utajiri ambao yuko nao bwana LeBron bwana anapenda sana bata, na kama unapenda bata lazima uwe na ukaribu na watu ambao wanapenda kufanya party, na mtu anayefanya party zaidi Marekani alikuwa ni Diddy. Kwa hiyo James na Diddy walikuwa na ukaribu mkubwa sana, umeona bwana, na alikuwa anahudhuria vile vile party hizo za P Diddy. Okay, ukachana na LeBron James, yupo pia rapper Meek Mill. Huyu Meek Mill bwana ni kwamba wana ukaribu mkubwa na mara nyingi sana huwaga wanaonekana wakiwa pamoja. Meek Mill bwana ni kwamba anamchukuliaga Diddy kama role model wake, na kumekuwa mpaka na kutokana na ukaribu wa Meek Mill na P Diddy kumekuwa mpaka na allegations au rumors kwamba katika miongoni mwa watu ambao ni wahanga wa Diddy na vitendo vyake, basi mmojawapo ni huyu rapper kutoka Philadelphia anaitwa Meek Mill. Ukiachana na Meek Mill kuna Justin Bieber. The same pia ni kwamba Justin Bieber bwana alikuwa discovered na Usher huko YouTube. Yani Justin Bieber alikuwa na record video alafu anapost YouTube za akiwa anaimba acapella, alafu Usher akanoti kwamba kuna kijana anaimba bwana kutoka Canada, akamchukua akampeleka Marekani. Kipindi hicho Usher sasa ameshakuwa na ameshaacha kukaa kwa P Diddy. Kwa hiyo Usher alivyomchukua Bieber bwana, ndio wakati anamsimamia akampeleka kwa Diddy, aende Diddy naye pia aweze kumcheki. Kwa hiyo ndio maana kuna video zinamuonyesha Diddy akiwa yuko close na Justin Bieber, na sababu ilikuwa ni Usher Raymond ndiye aliyemtambulisha Justin Bieber kwa P Diddy, kitu ambacho Justin Bieber aliweka wazi kwamba anajuta kumfahamu P Diddy, jambo ambalo limeibua pia questions kwa watu kwamba bwana, kwa nini Bieber anajuta kumfahamu P Diddy? Kwa hiyo kumekuwa na maswali mengi, lakini hiyo ndo listi ya wasanii 10 ambao wamekuwa na ukaribu mkubwa sana na P Diddy kwenye upande wa music industry. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, ni yupi unamsikitikia? Toka tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.